Unafanya nini rafiki yangu? Sema, mimi ni mjasiriamali tu. Alafu story ikaishia hapo. Kumbe umepewa fursa ya tangazo la biashara yako, alafu wewe umeshindwa kutumia ile fursa, kwa sababu mteja mmoja anaongeza mteja anayefuata. Kwa hiyo ukiulizwa unafanya nini na mtu ambaye una amani naye, tiririsha, tiririka, eleza, tangaza bidhaa yako, tangaza product yako, tangaza biashara au ujuzi wako. Usipoteze hiyo fursa, kwa sababu kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka unakutana na watu wengi. Ukipata fursa ya aina hiyo, tangazo lako linaweza likawa kubwa kabisa, na huwezi jua utakutana na watu wa aina gani. Inawezekana ukakutana na mtu ambaye ana uhitaji sana wa ujuzi au hiyo bidhaa au hiyo biashara, au akakulinki akakuunganisha na jambo la muhimu sana. Hilo watu wanapata shida kabisa, na naamini wengine huko mmeshakuwa mabosi, mmekaa kwenye interviews na mmeona hiyo culture imetuathiri sana. Vijana wetu kwenye interviews wanashindwa sana, hawako aggressive kama nchi fulani fulani tunazopakana nazo, kwa sababu hawajajenga utamaduni wa kujiintroduce, kujitambulisha kwa ujasiri na kuwa proud of what they have. Bwana asifiwe. Kwa nini naanza kwa staili hiyo? Hapa Yesu anajitambulisha, Yesu anajitofautisha. Anasema kuna ujio wa mwizi na kuna ujio wa mtu mwema. Ujio wa mwizi, alama zake ni za uharibifu. Anasema akija huyo mbaya, mtu hatari, anasema dalili zake: chinja chinja, poteza uhai, kuharibu haribu, ndio kazi yake, poteza, kuiba, kuchinja na kuharibu. Ni alama za mtu mbaya, alama za rafiki mbaya, alama za mdau au mbia mbaya. Mnaanza mtaji pamoja, lakini kila siku mtaji unafanya nini? Unashuka tu, hakuna faida, unakupoteza. Alama za rafiki mbaya. Yesu anajipambanua, anasema mimi sio wa aina hiyo. Mimi nikikaa na wewe ni plus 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 plus. Yesu akiwa kwetu ni jumlisha jumlisha, anatuongeza kila upande. Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Uzima, uzima tele. Lakini linganisha na yale maneno: aibe, achinje, aharibu. Kuiba, kuchinja, kuharibu. Upande huu wa kushoto kwangu, upande huu wa kulia kwangu, ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo utaona huku kuna plus plus, huku kuna minus minus minus. Kunapunguza, kuna haribu, kunapoteza. Kwa hiyo Yesu anasema tofautisheni. Kama mimi ni mtu mbaya, tofautisheni. Nafikiri tabia hii tunaweza kuitumia pia kwenye maisha yetu ya kila siku. Kuangalia watu wanaotuzunguka, watu tulioingia nao ubia au urafiki au ukaribu. Je, inalipa au inanyang'anya? Lakini neno ninalotaka kulileta hapa ni hii sehemu ya pili. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Uzima unatajwa kama kimiminika. Uzima unatajwa kama kitu kinachoweza kuongezeka au kupungua.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Manake huo uzima unaanza, alafu unaweza kuongezeka mpaka unakuwa tele. Au nimewaletea uzima, na uzima huu ni awamu ya kwanza tu. Mkimaliza uzima huu vizuri, mtakutana na uzima mwingine unaoitwa wa milele. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Na Ukristo una maelezo yanayotoboa. Natumia Kiswahili cha mtaani. Ukristo una maelezo yanayotoboa, yaani una maelezo yanayokupa kuona ng'ambo ya pili. Ukristo una maelezo yanayokuonyesha mbali zaidi. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ni neno kubwa sana. Kwanza, ili wawe na uzima. Je, walikuwa wamekufa kama ile mifupa, lile bonde la mifupa alionyesha yule nabii? Akaonyeshwa mifupa mikavu isiyo na uhai, akaambiwa atabirie ile mifupa. Tungeweza kuelewa hapo, lakini hapa Yesu hasemi amekuja kwa mifupa, ila amekuja kwa watu ambao hawana uzima ili wawe na uzima. Uzima wa Kikristo ni nini? Uzima uko mara mbili, alafu mara tatu. Mara ya kwanza, uzima kwa maana ile ya uzima, unakuta unatembea, lakini tumezoea unaweza kukutana na mtu unamuuliza, "Hey, za kwako safi, mzima mzima," lakini ukweli anaenda hospitali, lakini amekwambia yeye ni nani? Ni mzima, lakini ndani yake na safari yake, mguu wake anaelekea wapi? Hospitali. Hamna shida, ni mzima tu bwana, lakini anaumwa. Ni mzima kwa sababu anaishi, anatembea, lakini si mzima kwenye afya yake. Kuna tatizo, kuna mushkeli. Ni kwa sababu anaishi, anasema mzima. Lakini ungeweza ukajidadisi zaidi, inakuwaje unakutana na mtu mnasalimiana, unamsalimia anakujibu, alafu bado unamuuliza mzima wewe? Inakuwaje? Si umeshaniona niko hai, kwa nini unaniuliza kama mimi ni mzima? Lazima nyuma ya swali hilo, uzima una jumla ya vitu vingi. Na mtu anayekupenda anataka kujua kama uko mzima kwa kiwango gani. Hiyo ni lugha ya kawaida, lakini katika lugha ya imani, anapokuambia mzima, uwe mzima, manake kuna eneo ambalo unaweza ukaishi lakini si mzima. Labda niweke kwa maneno rahisi kwamba mtu ni mwili, nafsi na roho. Mtu ni mwili, nafsi na roho. Kwa hiyo hapa nilipo mimi kuna idara tatu mahususi. Kuna mwili wangu mnaouona, kuna nafsi yangu ambayo hamuioni, kuna roho yangu hamuioni, lakini mnajua huyu jamaa yuko hai kwa sababu amesimama. Ikiondoka pia hamuioni, lakini sitaweza kusimama, nitakuwa chini, sema huyu jamaa ametokwa na nini? Na roho. Mtu amegawanyika maeneo matatu makubwa.
Tunaenda pamoja mpaka hapo. Ni sentensi fupi lakini imebeba mambo mengi kabisa. Sasa kwa nini Yesu anasema alikuja ili tuwe na uzima? Yeye anaangalia wa aina ya tatu, kwamba ndio wako hai, ndio wanaishi, lakini hawako connected, hawajaunganishwa na ufalme. Hawa ni kama wafu. Kwa kanuni za ufalme wa Mungu, hawa hawajulikani. Hawa ni hawahesabiki, hawafikiki. Kwa hiyo anakuja ili sisi tuliokuwa si watoto wa Mungu, tuliopoteza hadhi yetu ya kuwa watoto wa Mungu, iweze kurudi tena, tuitwe tena watoto wa Mungu. Mfano rahisi labda kwa haraka haraka, mfano wa Yusufu aliyeuzwa na ndugu zake, alafu ndugu zake hao wakapeleka taarifa kwamba ndugu yao amekutwa na wanyama wakali, ameraruliwa, amekufa. Wakapeleka nguo yake. Kwa hiyo baba yake akajua hana mtoto, hana mtoto, uhusiano umekatika. Yesu anakuja kuturejeshea uhusiano wetu na Mungu ili tumuite Baba naye atuite watoto, kama vile anavyosema Mtume Paulo, baada ya kuokoka tunapewa Roho Mtakatifu. Huyo Roho anakuja kutusaidia na kutufundisha namna ya kumwabudu Mungu. Anasema huyo Roho akaaye ndani yenu hulia Aba, anamuita Mungu Aba, hutufundisha kumuita Mungu Baba. Tunarudishiwa hadhi na hali, hadhi na hali ya kuwa watoto wa Mungu. Hadhi kwa maana ya tunaunganishwa katika ile mamlaka ya kimungu ambayo Mtume Petro anasema, sasa ninyi ni ukoo mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa milki yake Mungu. Hiyo ni hadhi. Hali tulikuwa yatima tusio na baba, lakini sasa si yatima tena, sisi ni watoto wake Mungu. Hiyo inafanyika hapa sasa. Ndio kazi Yesu alikuja kuifanya msalabani, kwa kulipa lile deni, kwa kulipa lile deni ambalo tulikuwa kama tuliouzwa kwa shetani kwa sababu ya ile dhambi ya asili. Yesu amelipa lile deni pale msalabani. Tunaitwa sasa watoto wa Mungu. Huo ni uzima wa mwili, na uzima huo ukiingia ni kama mche, ni kama mbegu, unakuwa, unakuwa, unakuwa mpaka tunapata ufunuo wa kumjua Mungu, kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kusikia sauti ya Mungu wetu, kutumwa na Mungu wetu, kupeleka habari tulizozipokea kwa watu wengine. Hapo ndio maana tuko hapa, tunatafuta namna ya kuongezeka katika imani, kuongezeka katika wito, katika utumishi tulioitiwa, kuongezeka katika kumjua yeye na nguvu zake na baraka zake. Huo si uzima ambao haukui, ni uzima unaokua. Kuna maneno watheolojia wanahangaika, baadhi ya watheolojia wanahangaika Kuyatafsiri wanasema imani huwezi kuipima, lakini Yesu alipima imani mara nyingi sana. Mara nyingi sana Yesu alipima imani. Alipowaona watu anasema sijapata kuona imani kama hii. Ya rangi gani? Alikuwa anaongelea size, anaongelea kipimo. Mahali pengine anasema imani yako ni kubwa na iwe kama ulivyotaka. Anaona imani size yake ni kubwa. Mahali pengine anawaambia mngelikuwa na imani ndogo kama punje ya haradali. Anapima size. Na uzima, hali ya kuwa mwana inaweza kufifia na kupotea, inaweza kukua katika utukufu hadi utukufu. Sasa uzima mwingine, nataka nimalize hiyo sehemu alafu niweke message ambayo nataka kuwapa hapa. Uzima wa pili sasa ule anaosema kisha wawe nao tele, kisha wawe nao tele, maana uzima uliojaa, labda uliojaa na kumwagika tele, maana yake wa milele, wa siku zote, uzima usiopungua. Anatuhakikishia hilo ni tumaini kubwa sana. Sasa turudi kwenye ujumbe wa kusanyiko hili. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tumesema huu ni umoja wa wanaume katika jimbo letu. Yesu anasimama anatuambia amekuja ili tuwe na uzima. Moja, tuwe na uzima, manake hadhi na hali yetu mbele za Mungu. Hadhi yetu tuitwe wana wa Mungu, wala si mwana mpotevu. Tuitwe wana wake Mungu, watu tulionunuliwa kwa damu yake Yesu Kristo. Hadhi yetu tukienda mbele za Mungu, hatuendi kama kwa hakimu mkatili, tunaenda kwa Baba. Tunamuita Mungu Baba. Hatuoni haya kumuita Baba, kwa sababu yeye alipotuumba alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Anatupenda, anapenda ukaribu. Kuna imani zinasema Mungu hana ushirika. Mungu wa Wakristo anapenda ushirika, anapenda fellowship. Yesu anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Anapenda fellowship. Tangu anapotuumba anapenda ushirika. Anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu wetu anapenda ukaribu, ukaribu upitao maelezo, anaposema ndani yetu na sisi ndani yake. Ukaribu usioweza kutengwa tena. Shetani hana tena fursa ya kuja kudanganya. Kama pale kusanyiko sema labda alivizia Mungu hayupo, shetani yuko ndani, Adamu na Hawa wako peke yao, akapata nafasi ya kuwajadiliana nao. Sasa hivi Yesu anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, ili anytime akija amkute Yesu yuko ndani, atukute tuko ndani ya Yesu. Huo ni uzima. Uzima huo unatupa sheria ya muhimu sana katika Rumi sura ile ya 8 mstari wa kwanza, ambaye anasema sasa basi, Rumi sura ya 8, nazungumzia hadhi tunayoipata kwenye uzima huo anaotupa Yesu. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hiyo ni hadhi. Hatuishi kama watumwa, hatuishi kama wanaosubiria kuhukumiwa. Tunaishi na Tangazo la msamaha. Na Yesu akija sasa anatuwekea ile sheria, anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hadhi yetu ni kwamba sheria inayoendesha maisha yetu, nguvu inayoshawishi ndani yetu, sio nguvu ya dhambi, ni nguvu ya kumpenda Mungu zaidi na zaidi, ni nguvu ya kuyafanya mapenzi ya Mungu zaidi na zaidi. Inaitwa sheria ya Roho wa uzima. Yule Roho anatuletea uzima na uzima na uzima katika kumjua Mungu. Wapendwa wakina baba, wanaume tulioko hapa, kwenye nyakati hizi zetu tunakutana na mambo mengi kabisa ambayo yanabana maisha yetu kwa kiwango ambacho tusipogundua hazina hii tulionayo ya kiroho, ni rahisi kuchoka sana sehemu fulani ya mwili, ama physically, kimwili. Nasema mtu ni mwili, nafsi na roho. Unaweza ukabana kwenye nafsi. Nafsi yako kama haina connection ya kiroho, nafsi yako kama haina fellowship na neno la Mungu, maisha yako kama hayana ushirika na wana wa Mungu, unaweza ukabanwa. Unaweza ukabanwa kisaikolojia, unaweza ukabanwa kimwili, unaweza ukaprospera kiroho, lakini kimwili ukawa na kasoro nyingi. Unaweza ukafanikiwa kimwili, kiroho ukawa umepungukiwa. Lakini Mungu anataka maisha yetu yajae, tubarikiwe kimwili, tubarikiwe kiroho. Kwa hiyo kwenye huu umoja wetu, kauli mbiu kubwa ni ili wawe na uzima kisha wawe nao, kwamba nikiwa hapa physically niwe fit, nikiwa hapa mentally niwe fit, nikiwa hapa spiritually niwe fit. Hapo ni uzima uliojaa. Na kufanya hivyo lazima tukutane, tushirikishane, tubadilishane mawazo, tupeane shuhuda, tubadilishane mambo ya kuombea, tupeane maarifa ya kiroho, lakini na ya kiakili pia na ya kimwili pia. Ndio maana nitakapowatambulisha viongozi hapa, nitawaomba waanze na idara mbili kuu kwenye umoja. Idara ya kwanza, hii moja naisimamia mwenyewe nikiwa nayo. Hiyo ya kiroho siwapi kwanza. Hii mimi nitawapeleka dede kwanza, peleka dede mpaka mtembee wenyewe, lakini nataka mbili zifanyike mara moja. Hii moja hii ya kimwili, hii ya kunifanya niwe physically, mentally fit, hiyo nataka wawe na mambo ya uchumi. Kwenye mambo ya uchumi wafanye mambo ya mitaji na ajira, wafanye network, wafanye awareness, wajaribu wafanye exposure. Tutayatafsiri hayo, mtayaona. Na ndio maana tumefanya makusudi leo Temboni wana jambo lao hapo nje la maonyesho, na mimi nikalipenda liwe mfano kidogo wa namna tunavyoweza kunetwork. Wayahudi walikuwa wachache sana na bado ni wachache sana, lakini ni watu wenye uchumi mkubwa sana duniani. Moja ya njia zao ni network. Wamejinetwork.
Biashara zao, ujuzi wao, sadaka zao, wametengeneza network. Kwa hiyo inawezekana hatutawapa fedha, lakini tutawapa exposure na connections na awareness ambayo itakupa zaidi ya fedha, itakupa zaidi ya fedha. Kwa hiyo nitapenda hiyo idara hiyo ya mitaji na ajira, ili tuwe na masomo, tuwe na vipindi, tuwe na makongamano, tuwe na mafundisho, tuwe na mitandao inayoleta relief. Kama umefika mwisho, umeona dunia haiwezekani kabisa, mambo ni magumu kabisa, hapo ulipoishia kuna rafiki atakwambia hapo ulipo ndio penye fursa kabisa. Yaani huko kushindwa kwako tunachukua huko kushindwa kwako kote, alafu tunakugeuza kunakuwa faida. Naelewa eh? Tumepewa hivyo vitu. Mungu ametupa watu wa aina hiyo. Yaani hayo makapi yaliyokuchosha, hayo yaliyokuchosha, sisi tunayageuza na kwa nini? Fursa. Nipo ulimwengu gani? Alafu unaona maisha yanafanya nini? Yanaanza tena. Tunataka wababa wawe na ajira, wawe na kazi, wawe na akiba, wawe na recreation. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu sisi tumepewa kuwa kichwa. Sisi ni provider. Kwa hiyo Mungu amekasimu, sisi tumekasimiwa nafasi ya kuwa watoaji. Sisi ndio tunaotoa. Kama ametupa hivyo, atatupa baraka hiyo ya kuzalisha. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ile eneo wenyewe watakapokuja watalieleza vizuri. Eneo la pili ni hilo la nimeliita kimombo social psychological. Hao watatusaidia socially. Kwenye social kuna mambo mengi ya mahusiano, mawasiliano, kukabiliana na mambo ya misongo, ndio stress, eh? Kupata updates za mambo ambayo labda ubizi wa kutumikia familia hatuyajui. Unajikuta ghafla umekuwa remote, hata kama uko kwenye jiji la Dar es Salaam katikati, ghafla unajikuta uko remote, huna taarifa. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo hawa watatengeneza exposure, wataifanya dunia iwe karibu zaidi na ndogo zaidi. Wataweka programs huko za kuhakikisha kwamba wanatufeed, wanatuconnect na dunia iliyo salama, maeneo ya dunia yaliyo salama, maana kuna mengine ya uharibifu. Mnafahamu zamani za baada ya uhuru, mimi nilizaliwa miaka mingi baada ya uhuru, lakini nilikuta kuna vitu vinaitwa welfare, sio welfare, sijui Kiswahili chake kwa kinaitwaje. Serikali ilikopi bila shaka kwa wakoloni, wakajenga centers ambazo wazee walienda jioni na watu wengine walienda jioni. Labda ndiko ulikuwa unaenda kusikiliza radio, labda ndiko ambako watu walikuwa wana socialize sehemu salama. Siku hizi welfare za aina gani kwenye jamii yetu? Na welfare za sasa hivi kwa sayansi yetu ya kilimo tunaita ni detrimental. Welfare hatarishi ndizo tulizo nazo kila mahali, kila mahali. Hakuna mahali salama. Hata ukikaa tu na bodaboda hapo ukapiga nayo story, utaona wanagawana cognac. Ukikaa kwenye kijiwe fulani utakuta wanagawana bangi. Ukisema uende kwenye nyumba za starehe utakuta wengine wako uchi. Utakuta wanaume wengine wako kama wanawake.
Ni wapi unaweza kukuta hiyo welfare? Where can you get it? Ukija kanisani utakuta wanacheza michezo ambayo uzee wako huwezi, kwa watu wazima huwezi. Utakuta vijana wanapaza muziki, wanataka spika ipasuke. Where do we get our welfare? Eh? Kwa hiyo tunahitaji katikati ya generation ya aina hiyo to create atmosphere ambayo watu watapata nafuu, watapata pa kujificha, watapata pa kujituliza. Bwana asifiwe. Sababu hayo ni mambo madogo lakini makubwa sana yanayoleta stress, yanayosababisha pressure, yanayoleta uchovu, yanayoleta hasira, yanayoleta woga, yanayofanya watu wafanye maamuzi mabaya kwenye maisha. Sasa sisi kama viongozi wa familia, kichwa cha familia, lazima hapa patulie, lazima hapa pasaidike, lazima hapa napo paponywe. Pakiponywa unakuwa smart, unaweza kufanya hayo mambo. Nasema taratibu asinisikie. Wenzetu wakina mama nao wana shida hizo hizo, lakini angalau wao wana extra. Anaweza akalia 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 mpaka akarelease zile hormones mbaya zote zikarelax kwa kulia. Majuzi kwenye program za afya ya akili kuna watu wakawa wanashawishi wanaume tujifunze kulia. Itabidi niende Mbeya nikapate kozi ya kulia. Tujifunze kulia kwamba ndio njia ya kufanya nini, ya kupunguza nini, msongo. Sasa wote itabidi tuende Mbeya, Wanyakyusa nafikiri itabidi muanze kutupa kozi ya kulia. Lakini kuna alternative, kuna mbadala ambayo tunatakiwa tuwahi kabla hatujaumia sana. Alafu tuangalie kizazi kinachokuja. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kufanya kwenye level ya sharika na mitaa yetu. Kuna wazee hawaelewi waende wapi, hawana mahali salama zaidi ya ibada asubuhi. Tuangalie tunawasaidia vipi. Bwana asifiwe. Si wote tunaweza kuwa wanakwaya, si wote tunaweza kuwa waombaji tukakaa kwenye maombi siku 7 na kufunga na kuomba. Lazima kanisa li provide nafasi muhimu kwa ajili ya watu wa aina hii kupata utulivu ili waweze kumsikia Mungu na waweze kumshukuru Mungu. Amen. Nimeeleza kidogo katika ulei wangu. Mimi hapa ndio daktari. Hayo mawili niliyoeleza nimejaribu kuibia. Wakija watakuja na terminology sahihi, watakuja na mikakati sahihi. Na hiyo leo nitawatambulisha baadhi ya viongozi. Tukimaliza tu waanze vikao. Wakishatengeneza ile draft wapite usharika kwa usharika, mtaa kwa mtaa, ili wote tuone kwa pamoja, tujue tunaelekea kwenda hivi. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo anaposema alikuja ili wawe na uzima, maneno haya niliyowaambia ni sehemu ya huo uzima. Haleluya. Ni sehemu ya huo uzima. Hakuja kupunguza uzima wetu, amekuja kuongeza uzima wetu. Nataka kumaliza kwa wito huu. Kanisa siku zote tangu linaanza lilifundishwa kusimama mahali panapobomoka.
Mahali palipopungua, mahali paliposahaulika, mahali penye unyonge na udhaifu uliosahauliwa na wahusika. Ndio maana kanisa lilipoanza, kwa mfano hapa kwetu Tanzania, mahali palipokuwa pamebomoka ni afya za wananchi, elimu za wananchi. Hakukuwa na shule za kutosha, hakukuwa na hospitali za kutosha. Likasimama kwenye hayo maeneo, likajenga mashule kuanzia za awali mpaka vyuo vikuu, vikawa msaada sana sana sana. Hata baadhi ya watawala wa nchi walipita kwenye hizo shule. Gap la pili, afya. Hatukuwa na mahospitali, hatukuwa na ujuzi na maarifa mengi ya tiba zaidi ya zile za asili. Wakajenga zahanati mpaka hospitali za rufaa. Sasa tunapozungumza karne hii, mambo hayo yameendelea sana. Hatuwezi kuendelea kukariri mambo hayo wakati kuna gap nyingine mpya zimezaliwa. Kuna mahali pengine papya, kuna nyufa mpya ambazo kanisa linatakiwa tuingie hapo. Ni pamoja na mambo ya uchumi. Ndio watu wasema mitaji na ajira. Tuanze kufundisha watu wetu kiroho na kimwili namna ya kutumia resource ambayo imejaa katika nchi yetu ili wawe na maisha ya furaha kama watu wengine duniani. Tuanze kusisitiza umuhimu wa viwanda vidogo. Tuanze kukusanya ujuzi na maarifa tulionayo na kuyapa exposure ili wengine wayaone, ili tutengeneze masoko, ili tuweze kuuza na kununua. Hiyo ni gap ya wakati wetu. Hatuwezi kuendelea kukariri gap ya zamani ambayo imeshazibwa. Serikali ya sasa hivi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka kila kata iwe na hospitali. Sio gap tena baada ya muda mfupi ujao. Inataka kila kata iwe na sekondari. Hiyo si gap tena. Gap ni hitaji la watu wetu kuwa na kazi, kuwa na mitaji, kuwa na ujuzi, kuwa na mawasiliano ya kibiashara, kuwa na mitandao ya kibiashara. Nchi yetu tumebaki nyuma kwenye biashara za kimataifa. Zamani tulikuwa tunajua walanguzi wanatoka Kariakoo wanaenda vijijini, wananunua, wanakuja Kariakoo wanauza, au kwenye masoko mengine. Siku hizi nchi zingine zimetufanya sisi sasa ni kijijini, wanakuja wananunua kwetu, wanaenda mjini, yani wanarudi kwao, alafu wana export. Sisi tuna udumavu gani kwamba hatuwezi kuexport parachichi zetu, machungwa yetu, mananasi yetu, mihogo yetu? Tuna ulemavu gani? Lazima tukae tuone tunakosea wapi. La sivyo tutafikia kile kiwango ambacho wana wa Israeli walimlalamikia Mungu, maana walipewa nchi nzuri inaitwa ya maziwa na asali, lakini kwa vile walivyopoa kiroho, Mungu akawanyamazia, wakadumaa, wakavamiwa, wakatawaliwa. Sasa kwenye Zaburi anasema Mungu, hata kuni zetu wenyewe, kuni hizi za kuchochea moto wanatuuzia. Yaani hawamiliki hata kuni za kuwasha nini moto, zinachukuliwa alafu wanauziwa. Ndicho kinachotaka kutokea kwenye nchi yetu. Watu wanakuja wanachukua rasilimali za muhimu, wanachukua malighafi za muhimu wanapeleka kwao, alafu kule kwao wanaokota maplastiki, wanatengeneza products za plastiki, wanatuletea huku. Nenda kwenye supermarket nyingi kubwa zimejaa plastic products ambazo ni taka zao za kule.
Wameamua kuzi export. Wakishauza wanachukua mbao sahihi, ndio inaenda kwao. Sasa kanisa na uwezo huu wa kuona tulionao, hatupaswi kubaki tukiangalia na kuomba usiku na mchana bila kutake action. Na kutake action ni kutengeneza mitandao, ni kutengeneza mawasiliano, ni kushare knowledge, ni kuandaa vijana wetu, ni kutumia kila connection tulionayo. Kule sharikani mna marafiki wa Ujerumani, mna marafiki wa Marekani. Nilisema jana na leo narudia, msiishie kupelekwa museum tu. Wakila unapeleka kwenye museum anakuonyesha huyu sijui dinosauria, sijui alitoka mwaka gani. Sawa, tunamjua. Tupeleke kwenye viwanda, tupeleke kwenye siri za chuma, tupeleke kwenye siri za electronics, tupeleke kwenye siri za mitandao ya kibiashara. Ili tukirudi kwetu turudi na knowledge. Ili kesho na sisi tuchukue rasilimali zetu tuuze wenyewe tupate faida kubwa. Inategemea aina hii ya umoja itakuwa ni umoja wa mapinduzi, sio umoja wa kuimba peke yake. Tutaimba vizuri tukipata faida. Tukiwa na njaa hatuwezi kuimba wimbo mzuri. Tukiwa maskini hatuwezi kuimba wimbo mzuri. Tukiwa hatuna urithi kwa watoto wetu, kwa wajukuu zetu, hatuwezi kuimba wimbo mzuri. Baba, kutaneni, angalieni majengo tunayojenga huko, kila sentimita itumike, kila square iliyoko kanisani itumike kwa ibada na kwa prosperity ya waumini. Mgawanyike kwenye vikundi vikundi, mpeane mbinu, acheni mambo ya kuficha. Ukiulizwa unauza nini, kama uuzi bangi, eleza kitu unachouza bila woga, usifiche. Labda ni ile ya kuogopa kulogwa. Siku hizi kulogwa hakuna, hakuwezekani tena, tuko kanisani. Sema usikike ili uunganishwe. Haleluya. Naongea hayo ili mjue yaliyo kwenye moyo wangu, ili kesho nikikuta mmekaa hapa mnashindana kuimba, huku ni maskini, huku hata majoo mmeazima sijui Kariakoo, mmeazima sijui usharika gani, alafu mmekaa hapa mnagombania sisi ndio washindi, sisi ndio washindi, wakati hata nauli ya kurudi hamna. Nitagombana na ninyi sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Sisi tumepewa Queen of all science. Yaani tumepewa the best knowledge, the best science, revelation, ufunuo. Mimi sijasoma uchumi, nimesoma ule mdogo sana, lakini by revelation naweza kuelewa, na by revelation, by the power of the Holy Spirit ambayo kanisa limepewa, we must do more than what we are doing right now. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Nataka hayo yajulikane, ili mnapokaa huko mitaani, mnapokaa kwenye sharika, mjue tunataka kufanya nini kwenye huu umoja, na zaidi ya hayo niliyoyasema. Amen. Amen. Tumtukuze Mungu. Naomba tusimame. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Maono haya yaweke ndani ya wababa hawa, wanaume hawa, kwa sababu umesikia kilio cha nchi, umesikia kilio cha wanaume katika taifa tajiri, kwa rasilimali, kwa upendo, Kwa umoja, kwa utulivu wa kisiasa na hata katika jamii yetu. Nakusihi neno hili ulipe nguvu, lizalishe maono mengi katika mioyo yao na maisha yao binafsi na katika umoja, katika jimbo hili na dayosisi hii na miji hii tunayoishi, ili wewe utukuzwe katika Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu awabariki sana.